Ukiwa kama mpanda ngazi, Waswahili wanasema siku moja utashuka. Lakini kabla hatujafika huko, huwa unapata wasaa wa kujiuliza nani anaishikilia hiyo ngazi uliyoipanda? Huwa unaitazama mikono iliyo chini ikisaidia safari yako kwa nguvu za ukimya, au ndo unatazama juu tu? Hivi unafahamu kwamba kiburi hupofusha na mawingu hudanganya? Hebu jipe muda wa kutafakari. Bado unajiona kuwa wewe ni bora zaidi? Mali zako, elimu yako, cheo chako au nafasi yako kwenye jamii, unaamini vinakupa haki ya kuwadharau na kuwanyanyasa wengine? Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba watu unaowadharau wao wanakuheshimu? Hebu nikuulize, ikiwa kichaa hajui kwamba yeye ni kichaa, unapataje uhakika kwamba wewe sio kichaa? Chuki jambo la moyo, dharau jambo la kichwa. Tumia kichwa chako vizuri, usitumie mapembe. Ng'ombe huzaliwa na masikio tu, mapembe huota baadaye. Usidharau watu hata pale maisha yako yanapobadilika. Acha ulimbukeni. Usiwe na hila ya kwapa kunuka bila kidonda. Usijivune kwa kile ulichonacho, sababu hata jani bichi kwenye mti linaweza kujivuna hata mbele ya dhoruba, ila ipo siku hunyauka na kuanguka chini bila hata ya kuguswa. Ukiona unatembea kivulini, jua hicho kivuli pia kinafunika wengine kwa giza zito. Ni vema ukawa unatazama chini kwenye miguu yako, sababu unatembea juu ya wengine. Usishushe dharau kama mvua, sababu kesho anga linaweza kubadilika. Ndio maana nasisitiza, kikuu pachika kitakufaa masika. Tambua kuwa uko hapo kwa neema tu ya Mungu, na neema sio haki, ni zawadi. Yeyote anaweza kupewa muda wowote. Kikuu pachika kitakufaa masika, si vingine bali katika kuinua wengine ndipo na wewe utakapozidi kuinuka. Usimdharau mtu hata kama ana mapungufu, mvumilie tu. Usimchinje bata kwa kosa la kuharisha. Usiruhusu maneno yako yaumize watu. Usiruhusu matendo yako yaumize watu. Usimdharau mtu, sababu kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yako. Hata uwepo wako unategemea uwepo wa hao unawadharau na kuwanyanyasa. Bila wao ungemdharau nani? Ungemnyanyasa nani? Kama huwezi kuwaheshimu, heshimu japo uwepo wao tu. Na kama utaendelea kuwadharau, na kuhakikishia, ipo siku utakuja kuwaheshimu. Usimdharau mtu sababu hujui kesho nafasi yake itakuwa ipi kwenye maisha yako. Kila mtu anastahili heshima. Hakuna mtu bora zaidi kwenye maisha. Usimdharau mtu sababu wewe na huyo unayemdharau wote pua zenu zimeangalia chini. Kikuu pachika, heshima akiba. Hata watu unaokutana nao tu njiani usiwadharau. Usidharau usichokijua. Waswahili wanasema mkono dhaifu unaweza kukulaza kando, na sauti ndogo inaweza kukuokoa siku moja. Chagua unyenyekevu badala ya majivuno. Wema, upendo na heshima akiba vitakufaa baadaye. Kikuu pachika kitakufaa masika. Kikuu cha heshima pachika kitakufaa masika. Kikuu cha upendo pachika kitakufaa masika. Kikuu cha wema pachika kitakufaa masika. Dunia duara, ukipanda manyanyaso utavuna machungu, ukipanda maringo utavuna machungu. Kikuu pachika kitakufaa masika. Tenda wema uvune wema. Kikuu pachika kitakufaa masika.